Zindua chama chake cha DCP, baadhi ya wafuasi wa UDA kaunti ya Kilifi wamepuuzilia mbali chama hicho na kukitaja kama muungano wa kikabila. Wakizungumza mjini Kilifi, wafuasi hao wamesema kuwa chama hicho hakina msingi thabiti wa kuwa chama cha kitaifa kwa kuwa kinaongozwa na viongozi wenye misingi ya kikabila. Aidha, wamemsuta Gachagua kwa kile wanachodai ni kueneza matamshi ya chuki, jambo wanalosema huenda likachochea vurugu humu nchini, huku wakimtaka kukoma kuingilia chama cha UDA na uongozi wa Rais William Ruto.
Wale members wote ambao tunajua na wale chama ni watu wamekuwa hapo kitambo. Hakuna mtu ambaye anaweza onyesha track record akiwa waziri, kwa sababu wote wamekuwa waziri, wote wamekuwa wabunge, na hakuna hata mtu mmoja ambaye ametoa track record yake kuonekana kwamba amefanya jambo la msingi. Kwa hivyo hii mambo ambao wanafanya ni mambo ya kuhadaa watu.
Mheshimiwa Ruto ni mtu ana haki, ana hadhi. Haezi ati kuanza kutaka kumpiga vita mtu ambaye alikuwa right hand man wake, wakatengeza pamoja siasa. Kama walikosana kisiasa, hiyo nafikiri hata iliondoka, wakafanya process na alipewa nafasi akaenda kotini, koti akafanya hayo yote, hakufanya lolote mpaka sasa. Hata ali unveil chama chake akaachwa vizuri free.
Ishara ambayo ameweka pale kama sign ni sikio. Sasa sikio ambalo halisikii dawa si limekufa. Kwa hivyo sisi hatuna nafasi wala muda wa kuja kusikiza sikio ambalo halisikii dawa. Former deputy president ambaye alikuwa amekuwa impeached anajipiga mwenyewe.
Yule bwana alikuwa kwa chama chetu cha UDA na alikuwa kwa nyumba yetu, na kwa sababu ya makosa aliyofanya hakufukuzwa na UDA, alifukuzwa na sheria ya Kenya. Hii serikali wanaoipiga vita ni wale watu ambao wanataka kuweka mambo yao kibinafsi. Wanatuletea porojo eti za kusema kwamba sijui kuna ukabila, sijui kuna nini, na hao ndo wameanzisha ukabila. Tunataka kuambia sisi kama wana UDA tuko imara.
Wale ambao walikuwa wanataka kuendesha Kenya hii kwa mirengo ya kama kampuni, yani awe na share. Sisi hatutabanduka katika chama chetu cha UDA tukimback up huyo mheshimiwa yetu Rais William Ruto.
Na mtazamaji, tuweke siasa kando kwa sasa, tuangazie masuala ya elimu na